Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu, sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'd, fa ya ayyuha an-nas, usikum wa iyaya bitaqwa Allah subhanahu. Ndugu zangu katika imani ya Allah subhanahu wa ta'ala, awali ya yote kila mmoja anastahili ya mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi wa neema alizompa, kila mmoja kwa hesabu ya neema zake. Lakini pia rehma na amani zimwendee mtukufu wa daraja Sayyidina Muhammad, rehma na amani ziwe juu yake pamoja na masahabaze wote ambao waliofanya juhudi kubwa kutufikishia Uislamu katika sura hii. Mimi na wewe tunajinasibu ni Waislamu. Allah subhanahu wa ta'ala awawie radhi wenyewe pamoja na sisi. Ninakuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah mwenye nguvu na mshindi. Ndugu zangu, bado tuko katika mwezi mtukufu, lakini katika masiku matukufu. Tuzungumzie umuhimu wa masiku haya walau kwa uchache. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika muhkam kitabi, ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, inna 'iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahra fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum, ila akhir al-aya. Allah subhanahu wa ta'ala katika sura At-Tauba anatuambia hakika idadi ya miezi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utaratibu alioweka yeye ni miezi 12. Ni hiyo miezi ya Kiislamu ni 12. Lakini pia miezi ambayo tofauti na Kiislamu pia na wenyewe na hesabu ni 12, na kila mmoja katika utaratibu wake. Allah akaendelea kusema katika hiyo miezi 12 kuna miezi minne mitukufu. Leo ndugu zangu, sitaki kuzungumzia hiyo miezi mitukufu ni ipi, ila kwa faida tuichukue ama tupate miongoni mwa hiyo miezi mitukufu ni mwezi huu tulionao. Wakadha hawa, na vile vile amepokea inna Allaha ikhtara min as-sanati thalatha asharat, imepokelewa hakika ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amechagua, amehitari katika mwaka kuna makumi makumi matatu, kuna makumi makumi matatu katika miezi. Akasema al-ushru al-akhir min Ramadan, kumi la kwanza, basi kumi ya kwanza yametajwa ni yale ambayo yanapatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, yale makumi ya kumi ya mwisho yale. Lima fihi min barakat, lima fihi min barakat. Kwa nini yameitwa masiku matukufu? Kwa nini yameitwa masiku hayo makumi matukufu? Lailatul Qadr, sababu kubwa inapatikana Lailatul Qadr katika masiku haya.
Ndiyo yakatoa utukufu wa yale masiku 10 ya kushoto. Wa ashara al-adha, lakini masiku 10 mengine ya kundi la pili anasema ni yale masiku 10 ya siku za kuchinja, bimaana yale masiku 10 ya Dhulhijja kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 10 ya mfungo tatu ambao ndio mwezi tulionao huu. Kwa nini yamekuwa ni masiku matukufu? Lima fihi min yaumi tarwiya, ni kwa sababu katika masiku haya ambayo tunaendelea kuyamaliza leo, wengine wamemaliza jana, kuna siku ya 8 inaitwa yaumu tarwiya, siku ambapo Nabii Ibrahim alipata kupata ndoto ya kumchinja mwanaye. Hiyo ni moja ya kusababisha masiku haya yawe matukufu. Wa yaumu Arafa, lakini sababu ya masiku haya ya mfungo tatu kwa masiku 10 matukufu pia inapatikana yaumu Arafa, kwa sisi tarehe ya 9 ni leo. Hii siku ya leo imesababisha masiku haya yawe matukufu. Wengine wamemaliza jana, ile siku ya jana imesababisha masiku haya yawe matukufu. Sina muda wa kufafanua. Kwa hiyo yaumu tarwiya wa yaumu Arafa, hizi siku mbili zimesababisha masiku 10 ya mfungo tatu yawe ni masiku matukufu. Waludahi, lakini na ile siku ya kuchinja, siku ya 10, wengine wamechinja leo siku ya 10, wengine wanachinja kesho siku ya 10. Haya, hizi sababu tatu ndio zimesababisha masiku haya ya mfungo tatu yawe ni matukufu. Watalbia, lakini kule kuitikia wito wa Nabii Ibrahim watu kuitikia Maka imesababisha masiku haya yawe matukufu. Sababu ya nne. Sababu ya tano, walhajj, na watu wanakwenda kuhiji, wa anwai manasik, lakini na ibada mbalimbali zinafanyika ndani ya masiku haya. Hili ni kumi la pili katika yale makumi matatu. Wa ashara al-Muharram, na yale masiku 10 ya mwezi mtukufu wa Muharram, lima fihi min barakat, kilichosababisha masiku yale ya mfungo tatu yawe ni matukufu. Yaumu Ashura, kuna ile siku inaitwa yaumu Ashura, siku ya 10 ya mfungo tatu. Ile ndiyo imesababisha yaite masiku ya mfungo nne yaitwa matukufu Muharram, mfungo nne. Kwa hiyo ukija kuangalia kila kumi moja kuna sababu za kusababisha kwa nini zinaitwa matukufu. Kumi la kwanza tumesema ni yale masiku 10 ya mwezi wa Ramadhani mwishoni, sababu yake ni Lailatul Qadr. Kumi la pili ni la mfungo tatu, yale masiku 10. Kwa sababu gani? Kuna siku ile ambayo alipata ndoto na Ibrahim, siku ya kufuatia 9 ni Arafa, ambayo na siku ya 10 ni kuchinja. Na pia lakini pia watu wameitikia wito wa Nabii Ibrahim, lakini watu wanahiji katika masiku haya na namna zingine za ibada. Hizi ndio sababu zinazosababisha masiku ya mfungo tatu yawe matukufu. Lakini masiku mengine ya kundi la mwisho katika makundi matatu kumi, yaani mfungo nne ni ile siku ya Ashura, siku ya 10 ndio inasababisha kuwa matukufu. Qala al-fuqaha, wanazuoni wamesema rahimahullah, Mwenyezi Mungu awahurumie awape rehema. Lau qala rajul lillahi, lau mtu akisema anafanya jambo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ala an asuma, ili afunge afdal al-ayyam fi sanati, afunge katika masiku yaliyokuwa matukufu katika mwaka wangu huu, baada Ramadhan, anasema yajibu alayhi al-ashr al-awwal min Dhulhijja, ni inampasa mtu huyo afunge yale masiku 10 ya mwanzo ya mwezi wa mfungo tatu. Kama unataka kufunga katika masiku matukufu yalikuwa bora kuliko ukiacha yale masiku 10 ya mwezi wa Ramadhani mwishoni, ukiacha yale basi masiku ya kufuatia kwa ubora ni haya masiku ya mfungo tatu ya 10 ya kwanza ambayo tulionayo leo, kwamba alifunga leo, alifunga jana, alifunga tarehe 1, Lianna al-ayyam al-fadila, hakika si vinginevyo ni masiku ambayo yenye ubora uliokuwa mkubwa, min sana, katika mwaka. Hadhihi al-ayyam, masiku haya ya mfungo tatu, masiku haya ya mwaka. Wa fil khabar, na imepokelewa katika habari, man sama yawm Arafa, mtu ambaye atakayefunga siku ya Arafa, man sama yawm Arafa, atakayefunga siku ya Arafa min Dhulhijja, katika masiku haya mfungo tatu, kataba Allahu ta'ala lahu siyam, atamwandikia Mwenyezi Mungu mtu huyo funga 60 sana, atakumpa thawabu za miaka 60 amefunga. Wa katabahu Allahu min alqanitin, lakini pia Mwenyezi Mungu atamwandikia miongoni mwa wale watu ambao ni wanyenyekevu katika ibada za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kila jambo la kheri. Allahumma ij'alna mimman yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana birahmatika ya arhamar rahimin.
Amin. Amin.
Inna ahsana al-wa'di li ahli at-tamyiz wa ahraba min kulli harfin haris kalam man nahnu lahu 'abidun.
Subhan.
Subhana rabbi azza wa jalla. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa huwa asdaqul qa'ilin. Fa idha quri'a al-Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim. Fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaytanir rajim. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Inna 'iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha al-'azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.